Nilisema katika watu ambao hawamo kwenye msamaha wa Ramadhani, si ndio niliacha hivyo nikasema au nyewe wapi? Watu wanne hawamo kwenye msamaha wa Ramadhani. Mtu wa kwanza mudmil khamri, yani yeye mpaka Ramadhani imekuja hajaacha kulewa pombe. Na tukizungumza ulevi usifikirie wale wanapita barabarani ndio wakasema ah. Pombe, ulevi unaanza tangu kwenye tumbaku, iwe ya kunusa iwe ile ya kistoo, unaweza na kistoo. Hawa hawamo kwenye msamaha iwapo hawakuacha ulevi, na unaanza kwenye utumbaku, kwenye sigara, kwenye bangi, kwenye unga, sijui vodka, sundown, whisky, bia, yote hayo mapombe. Hakuacha mtu haya, maana kuna mtu kaacha, kuna mtu siku hizi halewi, kuna mtu sasa hivi hajalewa. Yule siku hizi halewi, inawezekana ndo halewi kwa sababu ya Ramadhani, lakini ngoja uandame. Siku ile ile umeandama tu, utasikia huko ripoti yao wengine huko nje. Sawa eh? Wengine ndo kabisa wamefunga, lakini ikifika jioni wanafungua kwa sigara wao kabisa, au sio? Sasa huyu hayumo, lakini mwingine asiyekuwemo, alwaququ biwalidain, mwenye kuwa na matatizo na wazazi wake wawili. Kuna watu hawashughulikii wazee wao, hawana picha nzuri. Kuna wengine hawasemeshani nao kabisa, au hakuna watu tena. Saa nyingine mtu hasemeshani na mama yake au na baba yake kwa sababu ya mkewe, hasemeshani na mama yake kwa sababu ya mke wake pengine. Kwa hiyo huyu naye, kuna kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye alisoma, alivyosoma Allah akamjalia akafaulu, akaenda nje. Tuko pamoja eh? Akaenda nje, lakini nje kule akasoma miaka 10. Baadaye akajaliwa watu wale wakamuona kule nje alikosoma, CV zake ziko sawa, akamwajiri, akaoa kule, akapata watoto wawili, takriban kakaa kama miaka 14 kule nje. Lakini huyu jamaa hakuwa na hamu ya kumuona mama yake hata siku hii. Kwa nini alikuwa hataki kumuona na mama yake? Mama yake alikuwa ana jicho hili moja, hili jicho moja alikuwa hana na halikuzibwa, labda kama vile kutiwa la bandia ama kutiwa la mnyama au liko hivi hivi, lile shimo liko hapo. Sasa chukua taswira pahala pakiwa hapana jicho, kila mtu anaona inakuwaje, au sio? Sasa yule jamaa lakini kule ana wenziwe wa huku mtaani ambao wakija anawatuma, mama yake anampa huduma, ila hataki kuonana naye uso kwa sababu ya lile jicho. Basi yule bwana mmoja, kuna kipindi alipokuja, bwana, hizi nipelekee nyumbani. Huyu mama lakini ana hamu na mtoto wake, na mtoto wake ni huyu tena wa kiume, ndo huyo tu. Basi yule bwana mmoja alipopewa ile masurufu ya kumletea huyu mama, akamwambia, mara hii mwanangu ukiondoka, kama vile mwanangu hataki kuja, lakini mimi nataka nikamuone huko huko. Kwa ukija mara hii nataka, alimwambia ukiondoka mara hii tuondoke pamoja. Lakini yule kijana wanavyokaa kule wakaongea, anasikia zile jinsi jamaa anavyomzunguza mama yake kama kwamba hampendi vizuri yule mama yake. Kwa hiyo huyu mama hakumkatalia kutaka kumchukua, akamtengenezea safari, wakaenda zao mpaka kule. Kufika kule akampa dereva wa taxi yule mama, akamwambia huyu mama mpeleke mtaa fulani, nyumba namba fulani. Hizi namba za nyumba kwa wenzetu zina maana sana. Basi dereva wa taxi akamchukua yule mama mpaka kufika ule mtaa aliyompeleka mpaka nyumba ile. Lakini mama alimwambia dereva wa taxi, usije ukaondoka mpaka nipokewe. Maana inawezekana akawa mwenyewe hayupo, kakuta watu wengine wasinielewe, ikawa kizaazaa, au sio? Kwa hiyo dereva wa taxi ndo aliyegonga mlango. Mama kasimama anasubiri nani atatoka. Bahati nzuri walitoka wale watoto wake yule jamaa wawili. Walivyotoka, walivyomuona yule mama anatomo pale kwenye jicho, walipiga kelele sana na mbio na kulia na kuanguka kwa hofu. Sasa jamaa ile ikamshtua ile kelele ya watoto wake. Alipokuja mlangoni anamkuta dereva wa taxi na nje kuna taxi na yule mama yake. Kwanza akamrapia huyu dereva wa taxi, wewe mjinga, nani alikwambia mlete huku? Sijui na hivi na nini, wewe unashobokea mambo tu. Sijui. Akamwambia hii mimi kazi yangu, hata wewe ungeniambia nikupeleke sehemu na kupeleka.
Basi wakazozana, lakini dereva taxi akawa na pointi za kuongea, akamwacha, akamrapia mama yake, kilichokuleta huku na wewe nini? Ufisadi tu, kwani mimi si mahitaji nakuletea sijui na nini? Unaona sasa hivi watoto ushatia matatizoni hao. Akalifunga lile lango. Basi yule mama pale akapatwa na pressure, akamingia mle kwenye taxi, akamwambia mwenye taxi, naomba unipeleke hospitali. Baada ya kumwambia unipeleke hospitali tu akazimia yule mama, akapoteza fahamu. Akampeleka mpaka hospitali, akamuelezea dokta ule mkasa, basi akamwachia. Dokta alimpokea vizuri tu yule mama pale. Yeye mwenye taxi akaenda zake. Sasa dokta akamshughulikia ule mgonjwa mpaka akapata fahamu yake, akamjaji sasa ni kulikoni. Sasa mama ndo akaelezea historia yake mpaka pale walipofika. Basi ule dokta akamwambia yule mama, mimi sasa nataka nikuchukue ukae nyumbani kwangu, mimi ninao watoto, mimi ninaye mke na hivi. Kampenda maana yake yule mama, yeye pengine kampenda kwa lile jicho tu, maana wazungu saa nyingine wajinga, unaweza akakupenda kwa sababu uko ile, yani vile ulivyo tu sampuli yako wewe. Unaona ule Remmy Ongala kaoa mke mzungu, lakini ndo anosifu sura mbaya Tanzania alikuwa. Lakini mkewe mzungu. Walifanya mashindano ya sura mbaya Tanzania, na yeye bahati mbaya alijinasibu anashinda, lakini kapigwa katokea wa pili. Na akalalamika, haiwezekani mie ndo mbaya wao Tanzania bwana. Anaambiwa wewe mzuri tu, una mke mzungu afu unakuwa mbaya wewe vipi? Wewe mwa. Wewe mzuri tu. Unaona eh? Basi yule mama akamwambia, kwa ninavyohisi sina tena muda wa kuishi, cha msingi lete karatasi na kalamu uniandikie maneno yangu. Yule dokta akaja na karatasi, akawa yule mama sasa anamwambia, mimi fulani bin fulani na wewe fulani bin fulani, mwanangu, mimi mama yako, umekaa kwenye tumbo langu miezi 9, mimba yako ilikuwa na miezi 8, baba yako alifariki, nikakulea peke yangu, nikakusomesha. Wakati una miaka 5 ulichomwa ujiti wa jicho wewe na wenzio. Mimi niliuza shamba nikauza hicho ili wewe nikutibu, lakini stili dokta alisema jicho haliwezekani kupoa, labda litiwe jengine. Mimi mama yako nilikubali nitolee jicho langu utiwe wewe kwa mwanangu jinsi ninavyokupenda, lakini leo jicho langu ndo limenichongea kukuona wewe kutumia jicho hilo unione mimi sina maana, thamani yangu mie huijui. Basi kama maisha mazuri we ishi. Mama akafa. Wazazi. Dokta yule akamchukua yule mgonjwa marehemu tena akamzika kwa mipango ya kule, halafu ndo akatoka na ile barua akaenda kuitafuta ile nyumba, akaenda kule jamaa akampa ile barua. Jamaa akaisoma ile barua akasimama mlangoni. Baada ya kufika pale kwamba nikatoa jicho langu ukaingizwa wewe, leo jicho hilo ndo imekuwa la kunionea mie sina maana. Basi ile jicho ndo ile jamaa ikamfanya no. Ina maana kumbe kama si mama kutoa jicho lake, mimi ningekuwa ndo kama ni mama. Sasa hii lakini ikamliza akashoti yule. Sasa huyu mama yuko wapi sasa hivi? Akasema mama akishakufa na nishamzika, kwa sababu huna maana, wewe hutaki mama. Kwa hiyo yule jamaa akaondoka. Kwa hiyo jamaa akafanya kushoti. Sasa ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye uwezo, msomi, ana maarufu, anajulikana, watu wanaona bosi ana nini, kachanganyikiwa. Akakamatwa, akapelekwa hospitali, akapimwa, akaonekana ka affect akili. Kupimwa, akatibiwa, halafu akapata uzima, ndo anahojiwa sasa. Ilikuwaje kwani? Ndo akaeleza ile story, kutoa ile story, watu wote nao wakamuona hana maana. Mama yako basi unamfikisha hapa na yeye ndo akakupa jicho. Basi watu wote nao wakamdharau, akabakia na ule mchizi wake ukarudi tena upya. Kwa hiyo wazazi wawili aliyekuwa hana mahusiano nao mazuri kwenye msamaha huu anakuwa hayumo. Sababu tumeambiwa aljannatul maru tahta aqdamish umahatikum, au sio? Kwa hiyo wazazi. Lakini mtu wa tatu ambaye hayumo kwenye msamaha huu ni yule ambaye man qata rahim, mwenye kukata ukoo. Yeye akajitenga na watu wake, mwingine ndo kawaita wachawi kabisa, kwa kuwa pengine yeye labda kajaliwa mweupe au ana mali kidogo au kasoma au ndo kajenga huko mjini, hili tu tena basi yeye na jamaa zake. Tuko pamoja? Lakini mtu wa nne ambaye hayumo kwenye msamaha huu anaitwa al-muhashim, al-mushahin. Al-mushahin ni yule mtu ambaye Ramadhani imeingia hii tulionayo na inamalizika, yeye bado ana mifundo na watu hawasemeshani nao. Kuna watu hasemeshani nao Ramadhani hii, kashindwa kwenda kutafuta nasaha suluhu tangu Shaabani, na pengine yeye ndo anayeulizwa asema, mie kama hajashuka mtume simuitikii. Mtume hawezi kuja kwa kukusuluhisheni nyie, yani aje mtume mpya kwa kusuluhisheni nyie. Kwa hiyo mtu wa nne almushahid, na wanawake ndo wadau wakubwa wa kutosemeshana. Samahani, inawezekana hapa hapana, lakini kwa Mtipura huko hapo.
Mmenielewa? Kwa hiyo watu wasiosemeshana tangu imeingia, ndio maana Mtume akasema mtu ambaye itaingia Ramadhani hii ikapita akakosa kufutiwa dhambi, huyo mtu kala hasara. Ila kama kuna mtu usemeshani naye, ushajitahidi, unamuuliza kila siku, yeye ndo anangoja ashuke Mtume, wewe jukumu lako litakuwa limeondoka. Yeye sasa huyu anakuwa anaitwa ana kibri. Ana nini? Na alkibriyai izarillah. Kibri wanasema, wanajua kusema ni nguo ya Mwenyezi Mungu, tena al-izari ile kikoi. Sasa hapo ni kusema kama wewe ukijitia kibri kwamba umemvua nguo Mungu ukavaa wewe, sasa yeye sijui unamwacha kwenye hali gani? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa mujibu wa muda tulisema tutumie, umeisha hapa. Tuseme kwamba Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayahtabiuna ahsana.